Ya, wachezaji wamerejea Dar es Salaam leo kwa maana ya kikosi pamoja na benchi la ufundi. Baada ya kurejea wamekwenda mapumziko. Kesho watarejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union tarehe 16, na wachezaji wote tayari wapo Dar es Salaam. Baada ya tarehe 16 tunakwenda Moshi kwa ajili ya mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Kwa patakuwa parefu, mwalimu ameona bora awape nafasi sahihi. Kama kuna mtu alisahau kitu cha kuchukua nyumbani na nini, jioni hii ya leo wafanye hizo collection, na kesho asubuhi tukutana Avic Town kwa ajili ya mazoezi ya jioni.
Mnarejea katika ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kombe la FA ni michuano ambayo inawakabili mbeleni iliyosalia kwa upande wa wananchi. Pengine wananchi wanachama wa klabu ya Yanga, nini ambacho mnawaahidi tena baada ya kukosa Mapinduzi Cup?
Hii ya kusema tunachukua mataji yote ilikuwa ni mipango ambayo tuko nayo msimu huu. Mipango ndugu yangu unaipanga, lakini pia Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake na mambo mengine yanaweza yakatokea. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba moja ya malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga hayajatimia. Tunaendelea kupambana kuhakikisha tunatimiza malengo yetu mengine yote tuliokuwa tumeyapanga katika msimu huu, ikiwemo kutoa ligi ya Tanzania bara, ligi kuu ya NBC na kombe la FA ambayo bado yako mbele yetu. Kwa hiyo nawaambia wanayanga tuelekeze nguvu katika mechi zilizo mbele yetu. Hakuna kukata tamaa na hakuna kufeli. Tumepoteza Mapinduzi, tunaendelea na mechi zilizoko mbele yetu. Aliyoko mbele yetu ni Coastal Union na katika ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Taarifa hizi zinazotanabaishwa kwamba imekuwaje dakika za lala salama Johora anaingia licha katika kabumbu ni vitu vya kawaida.
Sasa umekwisha sema katika kabumbu ni vitu vya kawaida, alafu unaniuliza unataka mimi niseme nini? Wewe mwenyewe umekwisha zungumza kispoti kabisa na kiuana michezo kwamba katika kabumbu ni vitu vya kawaida.
Ndio maana
Mnataka tu kuibua mada ambazo hazina msingi.
kwa hiyo wala uongozi hamna kinyongo chochote na kocha Cedric Kaze.
Nyinyi ndio mnataka kuibua hayo mambo yenu kwa vinyongo, nyinyi ndio mnataka kuyaibua, lakini sisi tuko kawaida na kesho tunarejea kambini, tuko focused na mambo yetu.
Bwana ni wananchi Yanga, na mwishoni hapo umesikia Hassani Bumbuli ni juu ya mechi ya jana baada ya kufanya mabadiliko ya golikipa Johora kuchukua nafasi ya Msheri, alitanabaisha kwamba hayo mambo sio, lakini yote kwa yote lisemwalo lipo, kama halipo basi ndio hivyo tena, lakini pia lazima uheshimu kile ambacho yeye amekizungumza.
Kama halipo
Lakini pamoja na hilo pia Mwanaidi, ndani ya Yanga vipi nao pia harakati zao za usajili zimekaa vipi?
Turejee tena kwa Hassan Bumbuli.
Na kubwa hapa ni
Moses.
Mambo ya kuhusisha wachezaji kuja Yanga tushazoea, lakini mwisho wa siku tutatangaza kama kuna mchezaji anayesajiliwa. Lakini so far concentration yetu na akili yetu sasa hivi ni kwenye nusu finali na mchezo wa finali kama tutavuka. Haya mambo ya usajili, kwa kuwa bado muda tunao, tutataja. Na tungekuwa tunafanya kama timu zingine, basi labda mngekuwa mnaona anayehusishwa anakuja kufanya majaribio, lakini kwa sababu sisi level ya majaribio tumeivuka, kwa hiyo tutahusishwa kwa tetesi kwa tetesi, na itakapokuwa tayari kama ni tetesi ni kuimprove, kama sio kweli au kama ni ukweli. Kwa hiyo watu waendelee kusubiria. Na sasa hivi wana Yanga wasibabaishwe na maneno maneno haya ya nani kapigwa bao Yanga. Yanga haiwezi kupigwa bao kwenye usajili kwa sasa hivi, haiwezi kupigwa bao na timu yoyote ya Tanzania au ya Afrika Mashariki hii kwenye swala la usajili. Yanga ikimtaka mchezaji, hakuna timu inayoweza kwenda kupindua meza kumtaka yule mchezaji kutuzidi, ama kwa sera au kwa kuwekeza pesa.
Tayari mmepigwa bao na Simba kwa Clatous Chota Chama.
Ujue Yanga hawakuwa wanamhitaji, au kwa sababu kuna circumstances zingine. Chama ameichezea Simba na nini na nini, obviously anaweza akawa na mapenzi au na vitu vingine huko, lakini Yanga haikuwekeza nguvu kwa Clatous Chota Chama. Kama ingeamua kuwekeza nguvu na angekuwa anapatikana kwa namna hiyo na nguvu tumeweka, angekuja, lakini hatukuwekeza hiyo nguvu. Ndio maana unaona kama watakuwa wamemchukua wao, basi watakuwa wamemchukua kwa sababu Yanga sio akili yao waliiweka hapo na wala sio nguvu zao waliziweka hapo. Lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mliweka nguvu kubwa kumtangaza anakuja Yanga. Nyinyi waandishi wa habari ndio mliweka nguvu kubwa kusema tetesi za kumuhusisha Chama na Yanga. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatukuwekeza nguvu kubwa za kumtaka aje kwenye kikosi chetu.
Huyo ni Hassan Bumbuli, tumemsikia kwa uzuri kabisa. Nasir Alfani, Yanga inamuhitaji mchezaji wa aina ya Moses Phiri.
Naam. Nafikiri kwanza nahitaji kumfuatilia zaidi Moses Phiri la Kama ni mchezaji mzuri obvious watakuwa wanamhitaji.
Ndio.
Yanga wana tournament nyingi ambazo wanatakiwa waingie kwa nguvu zaidi, tofauti na jinsi ambavyo wamekuwa wakiziingia hizi tournament kwa season zilizopita nyuma. Ndio maana mara nyingi kwenye hizo tournament walizokuwa wanaingia kwa season za nyuma, nyingi zilikuwa haziwi successful. Wana hii ligi kuu ya Tanzania bara miaka 4 hawajaipata, kwa hiyo lazima waangalie jinsi gani kila kitu ambacho wanaweza kukifanya ili waweze kupata kwanza hizi unasema hizi domestic kama ligi kuu, Azam Sports Federation. Kwa hiyo kama ni mchezaji ambaye anaweza akafanya kuwin hizo domestic, naamini ni mchezaji ambaye anastahili kuingia kwenye kikosi, lakini kwangu mimi nakosa cha kuongea zaidi kutoka kwanza, nahitaji kumfuatilia zaidi ama kumuona zaidi akicheza. Kiukweli sio mchezaji ambaye nimefanikiwa kumuona mara nyingi.
Sawa sawa, ni maoni yake hayo, pasi na shaka. Magilo ulimuona kwenye bonanza lile.
Mechi moja ndo hayo hayo.
Yeah.
Naweza nikamuona katika mechi moja kwa macho yangu ya mechi moja nikasema labda hivi, yani ndio yanavyokuwa, yani mechi moja bana, hapana ise, yani kipimo cha mchezaji ise muone zaidi ya mechi moja, kwa sababu ile mechi moja yenyewe unaweza kukuta mchezaji ambaye ana siku mbaya ofisini.
Siku ya wananchi. Yeah.
Naweza kukupa tu mfano rahisi. Kwa mfano ndio mara ya kwanza kabisa unamwangalia Edward Mendy Chelsea na West Ham, alafu mtu anakuambia bwana huyu ni golikipa wa maana kweli. Unaweza ukamtandika kibao, unamwambia huyu golikipa gani wa maana huyu? Ana nini cha ziada? Yaani hiyo ndo mechi moja ile. Ile mechi yani alikuwa ana siku mbaya ofisini. Lakini kama watu ambao wamemwangalia zaidi na zaidi waweza kusema ile mechi bwana. Au unaweza ukamwangalia mchezaji katika mechi moja Federico Macheda ukasema da mwanangu ile striker wa maana. Sasa hivi kwa hiyo one game aisee ni ngumu sana kujua huyu.
Ndio, sawa sawa.
Ndo yale narudia pale pale kwamba kama una labda kwa mfano alikuwa na scout ambaye yuko Zambia, anaifuatilia ligi ya Zambia vizuri, anaijua yani kama iko hapa kwenye kiganja chake, aweza kukwambia yule mwamba, au aweza kukwambia yule siku ile tu alibahatisha tu, mimi ninamjua level yake, hayuko vile. Kwa hiyo unaona vitu kama hivyo jinsi gani vinavyosaidia katika watu kusajili wachezaji.
Ya, sawa. Na kwenye hili la Moses Phiri tutapata undani zaidi kwa wale ambao ni Wazambia wenyewe, walimu pia wamelizungumzia hili.
Yes.
Utasikia mwalimu moja ya walimu ambaye aliwahi kuwa msaidizi katika kikosi cha klabu ya Yanga, utasikia kile ambacho amekizungumza na wadau wengine ambao pia wapo kule nchini Zambia katika hilo. Lakini tukiagana na Wasafi Beti, uzuri tu bwana Kekala, moja ya walimu ambaye aliwahi kuwa msaidizi katika kikosi cha klabu ya Yanga, utasikia kile ambacho amekizungumza na wadau wengine ambao pia wapo kule nchini Zambia katika hilo. Lakini tukiagana na Wasafi Beti, uzuri tu bwana Kekala.